Ni jambo ya amani kwanza, jambo ya amani. Jambo ya pili ni kutengeneza mwingine, na ile kutengeneza mwingine itatengenezwa na nani? Itatengenezwa na sisi wenyewe. Kutengeneza mwingine itatengenezwa na sisi wenyewe. Hapa tunataka kuona tena, tunasema kidogo yenye Kabila alisema par rapport
Bashushe to kitu yenye ishuke kwanza.
kusema kama watu wa mingi walishaanza kupita na watu wengine wa honorable wanataka kupita juu ya kusema gisi Buholo kuko maproblème juzi, tuko na mainformation juzi na Buholo pale ngambo ya terrain ya Mfumu, ngambo ya Mfumu kule kulikuwa naanza kuwa bajambazi kwa nafika usiku wanaingia mlango kwa mlango. Ni juu ya nini? Nyi peke mnajua. Nani juu ya nini? Ni juu ya nini?
Kule mwalibaka mle pembeni bashamnyang'anya gari yake.
Ile mabunduki na kama shipeke tunakama ilikuwa makosa sana kufanya kuutiliser ile terrain ya Funu ndio kuanza kufanya mavitu ya watu walifanya. Ni mkubwa yangu mwenye alifanya vile, na shie au hapa kwetuko ni mkongomani, akirudia mboka mai kwetu, atarudia, anarudia mchama. Wazalendo wote waliko pale wakirudia, wanarudia mchama. Na mimi nataka kutia kanani kadogo vyenye senela alifanya kwa chef de quartier, anabambia huko mabitu ya ishipeke tulikuwa tunapita hapo hapa na majeshi yetu, mapolisi wetu, na kama kulikuwa maproblème ya matatizo ya mingi. Sasa ise wanakuya na baenregistre vitu mbili muulize. Senela alisema kitu mpaka akasema kusema kitu kimoja. Tena mimi nilifuatilia kwa karibu sana. Kama unapenda kuendelea na chama, wanakuambia na kama mafunzo
Muko na mabigozi nye bote.
changa mubaya kukuya ukuwe unafanya sécurité ya population. Manake mwenye anafanya sécurité ya population anakuwa rafiki ya population. Kitu ya pili sababu pia alisema vitu mingi.
Merci.
Kitu ya pili wanakwambia sema kama ushatoka sipendi tena jeshi, wanakwambia baki kwanza, basi tukurudishie ndani ya jeshi, inarudia kwenye pengine wanapenda kwenda kufanya jeshi ya kuprotéger population na kusécuriser les biens et les services de population.
Ivete, ona baba wenu. Bote biko na kigozi. Si mwende huku. Hmm? Mpe matunguli kwa musukari.
Kisha wanakwambia kisi unakatala, kisi wewe peke unaamua tunakudemobiliser. Kama tunakudemobiliser unakuwa nani population mwingine. Siku yenyewe tukisikia kama muka kitu ya insécurité huko ndani ni kukurécupérer tu, tunakwambia ulitudanganya na justice itajicharger na wewe. Unasikia? Je reviens sur nani ya honorable. Honorable anasema sitakusia jina, unajua. Mzee, nimekusikia niko basi mimi nakuona nafasi moja. Ulifanya kule nikuambia population kuna.
Ça sont les jeeps là. Il n'y a plus de place passer. Ils sont bloqués.